Lamu Port South Sudan Ethiopia Transport Corridor, yani LAPSSET, ni mradi mkuu wa serikali ya kitaifa humu nchini unaotazamiwa kutekelezwa katika kaunti ya Lamu kwa mujibu wa ruwaza ya 2030. LAPSSET ina vipengee 7 kwa ujumla. Mosi ni bandari ya Lamu itakayojengwa katika upwa wa Manda. Pili ni reli itakayounganisha Lamu na Isiolo hadi Sudan Kusini, Uhabeshi na mataifa kadhaa ya Afrika ya Kati na ya Magharibi, ambapo jumla ya kontena milioni 20 za futi 20 zinatarajiwa kusafirishwa kila mwaka. Tatu ni ujenzi wa viwanja vya ndege vya kimataifa mijini Lamu, Isiolo na Lokichogio. Nne ni baraste itakayoimarisha usafiri wa barabara kutoka Lamu ikipitia Isiolo na kunyooka hadi taifa jipya la Sudan Kusini na jiranie Uhabeshi. Tano ni kuiunda miji ya Lamu, Isiolo na Ziwa Turkana kama buldani ya burudani na vivutio vya watalii. Sita ni ujenzi wa kiwanda cha kusafishia mafuta cha Lamu. Hatimaye ni kuunda bomba la mafuta litakalosambaza bidhaa hiyo kutoka Lamu kupitia Isiolo na kuishia mataifa ya Sudan Kusini na Uhabeshi. Madhumuni ya serikali kupitia mradi huu ni kuiwezesha Kenya kutumika kama kitovu cha uchukuzi baina ya maeneo ya Afrika Mashariki na maeneo ya Maziwa Makuu, kuboresha miundombinu ya uchumi na mitandao ya kibiashara kati ya sehemu tofauti nchini sawia na mataifa mengineo yakiwemo Sudan Kusini, Uhabeshi, Rwanda, Demokrasia ya Kongo na Kameruni. Aidha, kupunguza msongamano katika bandari ya Mombasa na pia kuboresha hali ya maisha ya zaidi ya Wakenya milioni 15 katika mikoa ya Kaskazini Mashariki, Bonde la Ufa, Mashariki na Pwani kupitia biashara na ajira. Ili kupata ufunuo zaidi, nilifungasha virago vyangu hadi Lamu. Nikaungana naye kamishna wa kaunti hiyo Stephen Ikua, akathibitisha maendeleo ya LAPSSET hadi sasa.
Mheshimiwa Rais alikuja na akauzindua mwanzoni wa mwezi wa tatu, na mara moja ujenzi ukaanza. Nyumba ile itakuwa headquarter ya KPA, ujenzi inaendelea, na pia ujenzi wa perimeter fence yote inaendelea. Kwa hivyo mradi kutoka uzinduliwe kuna kazi inaendelea. Ile ilikuwa imebaki ya kwamba kulikuwa na mambo ya EIA haikuwa imemalizika, na saa wakati huu ndio tuko na consultant akiwa kwa ground na anaimalizia. Pia mambo ya tendering ilikuwako, mambo ya pre-qualification, na mwezi huu ndio itafunguliwa. Kwa hivyo ikiwezekana tenda inaweza tolewa wakati wowote, na ujenzi ikifikia mwezi wa Januari inafaa kuwa inaanza kwa zile basi tatu za kwanza.
Ikiwadia mwaka ujao, ujenzi wa mabunta matatu ya kwanza kati ya yote 32 unatarajiwa kuwa tayari. Bunta moja litakuwa la mizigo ya jumla, la pili likiwa la mizigo mikubwa pekee na la mwisho la makontena tu. Manufaa mengineyo kwa maeneo ya mradi yatakuwa kuboreshwa kwa miundombinu ya mawasiliano, usambazaji umeme na huduma za maji.
Kuna ile services zile zitapatikana. Sasa wakati kama huu tukiongea, hakuna barabara ya lami, hata hospitali yetu haina vifaa, na hii mradi ikija itakuwa mzuri, tutapata barabara, mwananchi yeyote atatumia, tutakuwa na hospitali itakuwa mzuri, shule zitakuwa bora, tutakuwa na university. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida iko manufaa mengi atapata. Uelewe ya kwamba hii bandari inatumikia karibu nusu ya Afrika, kwa hivyo mali yote itapita hapa. Ile county government iko na kiasi ya ushuru yake itapata kutoka kwa biashara yote. Ule anafanya biashara, biashara yake itapanuka. Na unajua kama hapa wengi tunategemea utalii, na kwa hivyo idadi ya watu watakuja kutembea kwa kisiwa itakuwa wengi, kwa hiyo biashara itapanuka. Mambo ya ujenzi kama ni mambo ya tenda, yeyote atapata tenda, vitu zote atakuwa ananunua hapa Lamu, kama ni mawe, kama ni chuma, kama ni simiti.
Kwa ujumla, kiwango cha uzalishaji wa taifa yani GDP kinatabiriwa kuimarika kwa 5% nzima na kuufukuzia mbali ulitima nchini kwa kukuza uchumi. Lakini vipi kuhusu athari kwa utamaduni na utalii kisiwani Lamu?
Mwanzo sehemu hii yetu ya Lamu ama Amu pahali Kiswahili, kuna ile sehemu imetengwa kama heritage site. Hiyo itakaa namna hivi, wale wageni wanakuja kuona watakuwa wataendelea kuja kuona, na ukumbuke ya kwamba pahali bandari inajengwa ni sehemu tofauti na kutoka kisiwa, ni kilomita kama 10 kutoka hapa. Kwa hivyo wale tutatarajia wakija pande hii wale watakuja kuona hiyo heritage site. Kwa hivyo mambo ya wageni watakuwa wengi wakuja kujiona kwa hii sehemu. Tuseme ya kwamba utalii itaboreka.
Abdallah Bafadhil, mwenyekiti wa jopo kazi lililoteuliwa kuratibu masuala ya LAPSSET, naye akaangazia hisia zake kuhusiana na mradi huu na jukumu la halmashauri yao teule.
LAPSSET ni ya Lamu County yote, si wenyeji wa kisiwa cha Lamu. Kuna Faza, kuna Kiunga, kuna Witu, kuna Mpeketoni. Lakini mwanzo awalia wa kufaidika ni wale ambao wako haswa wamekalia katika ile project, wakiwa ni watu wa Kililana, Mokowe, Hindi. Hizo sehemu ni lazima mwanzo ukiwa na faida yoyote ya mapema wapate wao, mbali na wakazi wote wa Lamu County. Kwa hakika sisi chama chetu kimechaguliwa ni kama bridge baina ya wananchi na serikali. Lile serikali ambalo watakalo kulifanya na lile wananchi wanalotaka, twajaribu kuleta pamoja hizi fikra na maoni, ili kukiwa na madhara yawe ni kidogo sana na kukiwa na faida iwe ni kubwa sana kwa watu wetu wa Lamu.
Hadi sasa kumekuwa na tetesi kadha wa kadha kuhusiana na mradi wa LAPSSET. Je, Bafadhil asemaje?
Mwanzo hivi kama kusema ni kwamba tulipigania wakati amekuja Waziri Mkuu Prime Minister Raila, mkuu wa utumishi wa umma Kimemia, Kibaki alipokuja, mawaziri, tumepigania maslaha ya watu wetu. La kwanza ni kwamba mwanzo wale walioathirika katika sehemu za Kililana na sehemu zote ambazo ile project ipite, ni kwamba walipwe mara moja na walipwe kiasi kile ambacho kitawaridhisha. La pili, zile ardhi ambazo zitakazokutolewa katika mradi huu wa LAPSSET ambazo zitakuwa ni za wananchi, tuwapigania kwamba fungu kubwa la zile ardhi ziende kwa wakazi wa Lamu County. Na la tatu muhimu pia ni upande wa kibarua na kazi na kusomeshwa.
Kuna mikakati yoyote ya jopo kazi lao?
Hivi sasa tayari twakusanya majina ya wale watu ambao wangependa kwenda kusoma, na tayari Mheshimiwa Kibaki alitupa ahadi kwamba itawekwa college ya watoto 1000 kwenda kujitayarisha. Kwa bahati mbaya tunafanya kazi, twawasukuma, twatumia pesa zetu, akili zetu, mali yetu. Mpaka sasa application ambazo zimekuja ni 600 peke yake. Tumefungua ofisi iko wazi, namba zetu ziko wazi, atakaye aje. Tayari National Youth wamekuja, wamechukua watoto ili watawafundisha kazi ambazo zitahusikana na port.
Kiguu na njia nikaelekea sehemu anuwai katika kaunti ya Lamu nikisaka maoni ya viongozi mashinani. Walikuwa na haya ya kuchangia na kuchangua.
Majina yangu naitwa Councillor Francis Njeru Chege, nawakilisha wodi ya Hongwe katika tarafa ya Mpeketoni, Lamu County. Kitu ambacho ningependa kutaja juu ya mradi huu wa LAPSSET, hakika ni mradi mzuri, ni mradi ambao viongozi wa Lamu County na pia hata baraza letu la wilaya ya Lamu tumeukubali na tunatarajia utaleta manufaa kwa watu wetu kwa njia mbalimbali. Juzi wamekuja watu wa National Youth Service, wamesema wanataka kurecruit the first batch ya vijana waweze kupata mafunzo ya awali ili waweze kuja kupata ajira, na tunaona hiyo ni encourage nzuri, lakini tunasema kwamba ile nafasi ambao walichukua vijana 100 haitoshi kulingana na ile ahadi ya wanafunzi 1000.
Ehe.
Mimi naitwa Kansela Wilson Muchemi, ninatokea katika ward ya Mkunumbi, Mpeketoni Division. Mimi ningetaka kusema kwamba ile ardhi ambayo inawekwa port kwamba itakuwa ni ardhi ambayo itakuwa ni ya serikali, na mimi kwangu ningesema kwamba ile ardhi iwe ni ya council, serikali ilipe council ile pesa ndio tuweze kupata mapato. Na pia ningetaka kusema kwamba wananchi wetu sisi viongozi tuwahimize kwamba wapeleke vijana zao kwa macolleges ambao yanahusiana na port. Ningeomba pia serikali ihimize hawa ambao wanaendesha masomo kuhusiana na port waweze kuja huku. Sisi tuna institutions kama Lamu Polytechnic, Mpeketoni Polytechnic, Kizingitini Polytechnic, waweze kuweka zile courses ambazo zinahusu na port ili hawa vijana wetu waweze kusoma, kwa sababu kwenda Mombasa kusoma kijana aenda mbali.
Kina mama nao mpo?
Jina ni Mama Zahra Sheikh, ni nominated councillor Lamu County. LAPSSET yenyewe ina component 7 na zote component 7 itasaidia jamii ya Lamu. Na sisi jamii ya Lamu tuna udhaifu, na udhaifu wetu ni ukosefu wa elimu, na ukosefu wetu wa elimu umechangiwa na umaskini. Lakini hiyo sio sababu, ni kwa sababu sisi watu wa Lamu wengi wetu hatujaamua kupokea huno mradi. Kisha serikali kama itakubaliana na maombi yetu sisi wetu wa Lamu, hatutaki mapato mengi sisi, tunataka 10% ama 20% ya ile ambayo itapatikana kwa huu mradi isaidie iwe mapato kuinua kaunti ya Lamu.
Ala, na hiyo 20% inayokadiriwa pengine inaweza kumfaidi vipi mkazi wa Lamu?
Certain percentage iwe itasimamia umaskini. Tuwe na banki yetu ya watu wa Lamu. Mimi nikiwa maskini niwe naweza kwenda kwenye ile bank kwa uaminifu wangu, kwa ukakamavu wangu, niwe naweza kupata mkopo nianze biashara. Ile ile katika 20% kutoke tena certain percentage iwe hii ni ya elimu. Iwe pressure group yetu capacitating the community of Lamu through education on various fields. Sio watu wote waende field moja, haa. Yeo kutoke certain percentage kuinua uvuvi, na iwe watapewa vifaa wavuvi wetu, awe atafika ile 2 nukta mile peke yake, itaondosha umaskini, itamsomesha mtoto, itamvisha mtoto, itaweka shelter, itaangalia health. Lakini LAPSSET ndio inaweza kuinua mambo kama haya.
Swadakta, karibu nishawishike. Ni Nadi Zahra Sheikh for Governor Lamu. Unyo unyo safari zangu zikaniongoza hadi afisi za mashirika na makundi ya Lamu yanayofuatilia mradi huu kwa umakinifu zaidi. Nikajumuika naye Walid Ahmed, mhazili wa shirika la Save Lamu na mwenyekiti wa Lamu Youth Alliance.
Wakazi wa Lamu hawana imani na huno mradi, sababu takriban 66% wa wakazi wa Lamu wameathirika na huno mradi, wale ambao direct affected na huno mradi. Kuna baadhi ni wakulima ambao hawa wakulima tayari wameshapokonywa ardhi zao. Baadhi ni wavuvi ambao wavuvi sahihi, kuna eneo hilo, eneo lote la port, kuna wakati hata PS wa transport aliifunga hilo eneo, anasema ni marufuku kufanyiwa zoezi la kutafuta samaki. Na kila siku tuwapata wafuasi, tuwapata makundi mengine ya kijamii. Sisi sahihi takriban tuko zaidi ya watu 50,000 na katika haya makundi 38 ambao waupinga hunu mradi kutekelezwa bila nidhamu.
Kizungumkuti bila shaka, mbona lakini?
Mradi wa LAPSSET imewaingilia watu ardhi zao bila kuarifiwa kitu chochote na bila kupatiwa even hiyo compensation. Shughuli ya pili ni lazima tuwe na environmental impact assessment, yani utaalamu wa kimazingira. Sahihi kuna viumbe hai fulani tumewapoteza, kuna resource fulani tumezipoteza ambazo hizi baadaye itakuwa ni tabu kwetu sisi, climate change. Pia ni lazima tuwe na hifadhi ya ardhi, sababu ardhi zetu hazina security. Na sijui kwa nini serikali ina hamu sana kutekeleza uno mradi kabla ya ile reform ya ardhi kutekelezwa.
Kumbe ugavi wa mapato ya LAPSSET nao auonaje?
Kiupande wa mapato kuna nidhamu za kisheria, kuna taasisi yaitwa cost benefit sharing ambayo hiyo lazima serikali izingatie. Juu la kuwa hunu mradi, serikali katika toazo la 2030 imesema ni project ya serikali kuu, lakini si suluhisho kusema kwa si watu wakazi wa kaunti wa Lamu wasifaidike na hunu mradi. Sasa kuna hizi nidhamu za kimataifa, kuna upande wa oil and gases, kuna nidhamu nyingine yaitwa EITI ambayo ni Transparency Initiative. I mean, kama serikali ya Kenya haina capacity ya kufanya transparency, lakini ikiwa affiliated na hii taasisi itapata nidhamu ya kuonesha uwazi na jamii ya Lamu iweze kuridhika na yale mambo ambayo yafanya.
Na je, Kuna msisimko gani kuhusu mradi huu kutekelezwa na serikali ya kitaifa?
Isiwe kwa mradi atini wa national government ukawa maslahi yote yaenda kwa national government. Hapa hakuna hata 1%, haiwezekani tena, haiwezekani sana. Basi sisi kaunti ya Lamu tutatekeleza uchumi wetu kinamna gani? Kama Resort City ni mradi ambao umefungamana kwenye port na utaakilishwa na national government. Tukienda oil and gases ni mradi umefungamana na port, utatekelezwa na national government. Tukienda na international highways utafungamana na national government. Tukienda international airport umefungamana na national government. County government itapatiwa kazi kubwa sana ya kufikiria mapato ya kuingiza kwenye kaunti yetu. Sasa ni lazima tukae county government na national government iangalie sub project ya LAPSSET iwe ita benefit Lamu County government direct.
Sasa je, Save Lamu wanafanyaje ili kuisevu Lamu?
Sisi kama Save Lamu tumehamasisha jamii yote ya Lamu, tumetembea vijiji 46 katika kaunti yetu ya Lamu, tukahamasisha jamii na lengo tuwatengeneza hiyo BCP, Biocultural Community Protocol, ambayo hiyo sasa itatusaidia sisi kama wakaaji wa Lamu, itasaidia serikali ya Jamhuri ya Kenya, pia itasaidia serikali za kimataifa ambayo wana interest ya kutekeleza hunu mradi, itaona yale manufaa na athari ya ule mradi. Mambo yote sisi tumeweka hapo, sio kwa hii BCP ni environmental assessment, hii ni tofauti, but hii kuna mambo yale ya kihistoria ambayo yote yametekelezwa ya kuhifadhi kaunti yetu ya Lamu kuhusiana na mradi wa Lamu Port.
Haya, mtaka maoni nikashika njia vitongojini na maeneo yanayovutia halaiki katika kaunti ya Lamu ili kutafuta rai za raia. Hebu pulika uhondo.
Swala la Port Lamu ni swala ambalo limeweza kuwachanganya watu wengi sana, wasomi na wale ambao hawakusoma. Siku zote wakati kama unataka kumsaidia binadamu, ni lazima kwanza umchunguze ufahamu wake uko kiwango gani. Sisemi kielimu, nasema ufahamu wa mambo, tofauti ya elimu, kwa sababu mimi kwa fahamu zangu bara la Afrika nzima halina elimu, lilipewa lugha tu peke yake. Kama lingekuwa na elimu hatungekuwa tukinunua vitu nje, na wakati madini zote zatoka barani Afrika. Kwa hiyo nikisema watu wazungumzwe kwa fahamu zao, sikosoi watu wa Lamu kuwa hawakusoma, lakini ilikuwa kunafaa kuonyeshwa utendakazi wa poti ni nini, ni shughuli gani zitakuwa zikishughulikiwa.
Yaani elimu ya umma kuhusiana na mradi huu haijatekelezwa ipasavyo.
Imeundwa tume kuja kutaka kujua wavuvi wataathirika namna gani. Ukiangalia tume yenyewe wako chini ya mikilifi wa wahoji wavuvi. Yule unayemuuliza hajui meli nini wala bandari ikoje, kwa sababu yeye hajaishi katika vituo vya bandari wala hajafanya kazi kwenye bandari. Nikawauliza swala moja, nyinyi ni wavamizi wa maoni ama ni wasaidizi wa maoni? Ilikuwa watu tofautishe na ulimwengu uliopita wa kina Nuhu, ilikuwa kuna kazi kutaka kumuelimisha mtu kitu aelewe. Leo Mwenyezi Mungu ametupa elimu, twaweza kukiunda kitu kwa computer system aina hii na ingine, ukamtofautishia mtu kati ya hii na hii, wapenda ipi? Sasa ilikuwa wao waweze kuchora ule mchoro wa poti ya Lamu, waweze kuwatembezea wale watu.
Hoja dabwa dabwa zenye mantiki murwa kabisa. Vijana nao wanayapi maongezini?
Environmental impact assessment haijafanywa kikamilifu ya kuweza kujua ni watu gani wataathirika. Compensation, wale watakao kutolewa. Mimi sina kiardhi changu, sawa, nitapewa thamani ya pesa. Ule mvuvi hana ardhi, bahari si ya mtu, atapewa nini? So LAPSSET before Kibaki apiganie kutaka kupitisha huu mradi, angekaa aunde Lamu Port Foundation itakao kuwasaidia wale watonyi ambao hawana ardhi, itakayo kuwasaidia wale waboni ambao watakuwa hawana tena asali. Zaidi ya 60% na ya ardhi zilizoko Lamu zanunuliwa na wageni, sababu umenipa eka 10 wewe, mi kazi yangu kwenda kuvua, nkia huyu ana shambi moya la kuzanya na moya la kununua unga sima la kwenda kula, eka 10 nitazifanya nini? Hujanielimisha zile resource mimi zitani. Sasa mimi nauza willingly, not forcefully. Mimi nikiuza vile vile hiyo recycle poverty imerudi, kwa sababu sina capacity.
Isitoshe, kuna hofu zinachimbuka.
Hofu kwamba tunataka yale maendeleo yakija, kama ule msemo unaosema mgeni naye na mwenyeji apone. Wewe ni mgeni umekuja, baada mimi unipe chako, basi umekuja unimalizie na wale kuku wangu pia.
Kwa hivyo serikali inajua inatupokonya diplomatically in a way that watu wengi wamepewa ardhi zao, lakini watu wanauza milioni 2, utakwenda kujenga kijumba Mombasa, at the end of the day utakuwa hauko Lamu, ushaenda Mombasa. Ule mgeni pale ndo atakuja kufaidika. Nitakacho ku emphasize ni kuwa serikali waelewe sana kuwa the bones will rise, siku yote mifupa itasimama. Nikisema hivi ni kuwa wasome history kutoka sehemu nyinginezo. Hivyo vita vyote havikuanza leo.
Wapalestina hupigana kwa majiwe na bunduki, wazee wao waliuza ardhi wakatoka wakaenda wakaishi na Ulaya. Sasa wale vijana huuliza, si kwetu sisi kwetu Mpalestina. Wakirudi Waisraeli washaeka mpaka. Sasa yale ndio yatakuja kutokea hapa.
Sanjari kama Kijibwa na Bonsharo, hatua zangu za mwisho za safari zikanielekeza na kuniegesha tena kwa kamishna wa kaunti ya Lamu, Stephen Ikua, anidokezee mapendekezo yake ili kutuliza mori wa wakazi.
Ile tu ni ya kwamba tujitayarishe, tukaribishe ya kwamba bandari inakuja na kila mtu ajiweke, ajue utachangia na njia gani. Na kuchangia ni kusema ya kwamba bandari inakuja sababu ya biashara. Kila mtu afikirie ni biashara gani tunaweza fanya kupitia kwa hii bandari yetu, ndio tuweze kufaidika kwa hiyo mradi.
Kwa hivyo wahusika kaeni tahiyatu, mbiu ikilia hatamu muweze kushikilia. Makala ya Dafina ya LAPSSET na Danadanaze, ndimi muandazi na msimulizi wako Omar Swaleh Kibulanga, na hii ni Radio Salam.